Mkuu mpya wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ameanza ziara ya kwanza kwenye mkoa huo kwa kukagua eneo la kufanyia mnada wa madini ya Tanzanite mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro na kupitia sehemu yote ambayo ukuta utakaozunguka madini ya Tanzanite utajengwa. Akizungumza na wanajeshi wa JWTZ ambao ndio wasimamizi wa ujenzi wa ukuta huo unaojengwa na Suma JKT alipotembelea eneo hilo Novemba 3 mwaka huu, Mnyeti amesema anatarajia hadi Novemba 6 ujenzi huo utakapoanza rasmi utamalizika kwa muda mfupi.
Tunategemea kasi walionayo hiyo hiyo waendelee nayo kwenye shughuli hiyo iliyowaleta huku. Kwa hiyo tunatarajia makubwa ndani ya muda mfupi, na sisi tuna imani kubwa na jeshi hili kwamba linaweza kufanya kazi hii kwa kiwango cha juu na hasa ubora. Tumeangalia ambapo tumejaribu kutengeneza ule msingi kwa ubora ule, mkiendelea nao mpaka mwisho, najua hakuna upepo unaweza ukaangusha ukuta wetu. Kwa hiyo tunaomba mzingatie kiwango kadri mainjinia watakavyoshauri, lakini hasa hasa muhakikishe kwamba uzio huu unaisha kwa muda kabla ya muda uliotarajiwa.
Kamanda wa Operation Ukuta wa Mirerani Kanali Festus Mangwela akizungumza baada ya mkuu huyo wa mkoa kutembelea eneo hilo amesema serikali ya wilaya inawapa ushirikiano wa kutosha tangu walipofika.
Kwa kweli tuko karibu na tunaendelea kushirikiana pamoja na wazee wa kijiji hiki, na tunaahidi kwamba hili jukumu tulopewa na taifa tutalitekeleza kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa na kwa uadilifu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Naisinyai Taiko Laiza amesema kupitia mradi huo jamii inapata huduma za matibabu kwenye zahanati ya kijiji kutoka kwa wanajeshi hao, tofauti na awali walikuwa na upungufu wa watumishi wa idara ya afya.
Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wao nimefurahia sana kwa huduma katika vitu vyote. Kuna vitu vingi ambayo tumeshashirikiana na wanajeshi. Wanajeshi ni watu wazuri tu. Tunapofanya ushirikishwaji mambo yao ni mazuri sana. Sababu kulikuwa tuna daktari mmoja, daktari mmoja alikuwa na wakati mgumu sana.
Awali ilikuwaje hali?
Lakini sasa hivi madaktari wamejaa mpaka saa 7 wagonjwa hawapo. Labda wale waliolazwa ndio watakaokuwa wamebaki. Lakini kwa hao ambao kutibiwa saa hizi kila mtu amesharudi kwenye majukumu yake. Kwa hiyo sasa hivi tunaona huduma inaenda vizuri sana. Kwa hiyo tunafurahia uwepo wa jeshi eneo hili. Nataka hata kama ni miaka 2 wajenge hiyo ukuta. Sababu wenyewe wanasema wanafanya miezi 5, sisi tunataka iwe mwaka mzima kwa sababu tutakuwa tunapata huduma kabisa kwa jamii.